Diamond Platnumz ameamua kutoa michano ya moja kwa moja, michano ya waziwazi. Yaani kama ni dongo basi ameamua kulitupa na moja kwa moja, pengine anafahamu nani ambaye linamhusu. Sasa kwa nini nasema hivyo? Amekwenda kwenye peji yake ya Instagram na kuweka screenshot ya video yake hiyo ambayo hapa inaonyesha imefikisha wiki 3 tangu imetoka na tayari imekwisha pata views zaidi ya milioni 7. Alafu hapa chini ameandika, acheni maisha ya kufake kwa ajili ya sifa, maana fake havidumu na mwisho wake ni aibu. Sasa kama unakumbuka vizuri siku ambapo inatoka ngoma hii, basi utaelewa kwa nini pengine Diamond ameamua kuandika kitu kama hiki. Kama umesahau, naomba nikukumbushe, ngoma hii ya Iyo ilikuwa itoke siku moja na ngoma ya Alikiba Jealous, lakini kutokana na sababu za msiba wa mtoto wa Masoud Kipanya Malcolm, Alikiba aliamua kuahirisha kutoa ngoma yake na akatoa siku inayofuata. Kama unakumbuka vizuri, alianza Alikiba kutangaza kwenye peji yake ya Instagram kwamba siku inayofuata atatoa kazi yake mpya akiwa amemshirikisha Mayor Kun, ngoma inaitwa Jealous. Na baada ya masaa kadhaa Diamond naye akaja kutangaza kuwa atatoa kazi yake siku hiyo hiyo ambayo Alikiba naye alikuwa anatoa kazi. Hii ilileta tension kubwa sana huko mtandaoni. Mashabiki pia wakawa wamejiandaa kwa kiasi kikubwa sana kuona ni kitu gani ambacho pengine kitatokea kwa maana ya swala la ngoma hizi kuperform, kwa sababu unafahamu Ali na Diamond wamekuwa ni mahasimu wa muda mrefu sana, wamekuwepo katika midomo ya mashabiki kwa kipindi kirefu sana, na tayari wametengeneza timu zao, kila mtu ana empire yake, huku kuna Kings, huku kuna mashabiki wa WCB. Kwa hiyo wamekuwa na huo upinzani mkubwa sana ambao unafahamika. Kwa mtu ambaye anafuatilia muziki wa Tanzania basi atafahamu hiki ni kitu ambacho kipo wazi sana. Kwa hiyo kwa wawili hawa kutangaza kutoa kazi siku moja, hii ilikuwa ni issue ambayo mashabiki kwa kiasi kikubwa walikuwa wamepaniana kuona kwamba ni nani ambaye ataweza kuperform vizuri, wimbo gani ambao pengine utashoot views nyingi ndani ya muda mfupi, ukifahamu kwamba hapa Tanzania YouTube imekuwa ni big deal. Ingawa nimekuwa nasema siku zote ni muda wa wasanii wakubwa kuanza sasa kuamua kuhamisha hizi akili za mashabiki na wakaenda kuwasupport huko, yani wawalazimisha ama waombe mashabiki wasapoti mziki wao kupitia platform nyingine ambazo zinawapa hela zaidi kama Spotify, Boomplay, Audiomack na zinginezo nyingi. Apple Music pia unafahamu hizi ni platform ambazo zinalipa vizuri kuliko hata YouTube. Lakini kwa sasa akili na mapenzi ya mashabiki wengi wa muziki kutokea hapa Tanzania yako YouTube, ambapo kwa kiasi kikubwa wamekuwa wanapima level ya wasanii wao kufanya vizuri. So wakipata views nyingi mashabiki wanajisikia vizuri. Msanii asipopata views nyingi mashabiki wanajisikia vibaya kwamba msanii wao pengine hajaweza kuperform vizuri kwa kipindi hicho. Sasa hii ilikuwa ni kitu ambayo mashabiki walikuwa wanasubiri kuona ni wimbo gani ama ni nani ambaye atashoot views nyingi kwa muda mfupi. Lakini ndio hivyo, Alikiba yeye hakutoa wimbo hiyo siku kwa sababu za msiba, na aliandika pia kwenye peji yake ya Instagram kwamba ameahirisha kutoa kazi yake hiyo kwa sababu ya msiba. Diamond yeye akaachia kazi na ikaenda. Sasa Alikiba akaja kutoa kazi siku inayofuata, na kilichotokea ni kwamba ngoma ya Alikiba ikawa ina perform vizuri zaidi kwa maana ya kupata views nyingi sana ndani ya muda mfupi, na wengi wakaja kuongea sana, especially mashabiki wa Alikiba. Nilikuwa napitia hata kwenye page ya Kings Music, kama unakumbuka kipindi kile vile ambavyo walikuwa wanaviandika, kama ni watu ambao walikuwa wanafurahia sana kuona kwamba ngoma yao imeweza kufanya vizuri na kumpita mpinzani wao, au sio, ambaye yeye alianza kutoa ngoma siku moja kabla, na imekuwa inaenda hivyo. Ilikuja kipindi Alikiba kama akawa anamzidi namba kubwa sana Diamond, kwa maana ya hizi ngoma Jealous ilikuwa na namba kubwa zaidi ya hiyo. Sasa hivi kilichotokea ni kwamba ukienda kwenye YouTube channel ya Alikiba ukiangalia ngoma ya Jealous utakuta kwamba ina views milioni 6.9, yani kasoro 100,000 kufikia milioni 7. Na Diamond ngoma yake tayari imekwisha kufikisha views zaidi ya milioni 7. Sasa kwa nini Diamond anaandika hivi? Anaandika hivi akimaanisha kwamba pengine ile nguvu ambayo ilionekana mwanzoni kusupport kazi ya Alikiba, wimbo ule wa Jealous, ilikuwa ni nguvu fake. Kwa tafsiri nyingine naweza kusema hivyo, kwa maana ya kwamba pengine anaona kuna namna ilifanyika mpaka kuwaaminisha watu hizo views za haraka haraka zikapatikana. Lakini hiki ambacho anakisema sasa kwamba views halisi ndo hizo, ama ukitumia njia halisi na sio ujanja ujanja itaonekana tu na hautaaibika. Ukielewa hiki ambacho amekiandika Diamond Platnumz, kwa maana ya kwamba acheni maisha ya kufake kwa ajili ya sifa, maana fake havidumu na mwisho wake ni aibu. Sasa Utaelewa tena haya masuala ya kurushiana hizi shutuma za kununua views hayajaanza leo. Mwanzoni kabisa alikuwepo kwake yeye mwenyewe Diamond Platnumz, wakati ambapo alikuwa akipiga views nyingi sana peke yake. Lakini baada ya wasanii wengine pia kuanza na kupata views, mambo yakawa yamegeuka. Kila mtu anamshutumu mwenzie, mashabiki hapa anazungumzia, wewe unanunua views, wewe unanunua views, wewe unanunua views, mambo kama hayo. Utafahamu pia Konde Gang nao wamekuwa na hizo shutuma wakishambuliwa sana. Nakumbuka nimefanya interview na Ibra, akasema anaumia sana kuona watu wana hizo imani za ajabu kwamba kuna mtu anaweza kanunua views. Ingawa ndio hivyo, sio kwamba hivi vitu haviwezekani. Tumekuwa tunatoa hizi elimu kila siku hapa. Ni vinawezekana, lakini sio rahisi. Yaani kuna siku tena nakumbuka nilisema hapa, ukiona msanii anafanya kitu kama hicho, basi inaonekana maybe ana mahela mengi ya kuchezea, kwa sababu sio bei rahisi kununua views, au sio? Kwa hiyo kama umeamua kuinvest, kuweka mihela yako mingi, alafu unajua kabisa hizo hela hazirudi, kwa sababu huwezi ukasema unarudisha pesa kwa views za kununua, au vipi bwana? Kwa hiyo inaonekana pengine wewe una hela nyingi, una hela za kuchezea. Kwa hiyo nikasema kuwa ukiona msanii anafanya kitu kama hiki, basi inawezekana pengine labda hajielewi ama kuna shida kidogo. Lakini kwa hiki ambacho anakiandika Diamond, utaelewa hii ni furaha pengine alionayo baada ya kuona kwamba ngoma yake imeweza kumpita mpinzani wake na kuwanyamazisha pengine mashabiki ambao walikuwa wanamshambulia kuonekana kwamba ameshindwa, ngoma yake haijafanya vizuri na mambo kama hayo. Na utafahamu pia hii kasumba ya ngoma za baadhi ya wasanii kuperform vizuri mwanzoni, lakini baada ya muda unakuta kama zina slow down hivi, speed inapungua. Na upande huu wa Diamond ngoma zake mara nyingi unakuta zikienda zinaenda moja kwa moja. Ni nadra sana kuona pengine ngoma yake imestuck, imepungua ama imeganda na mambo kama hayo. Mara chache sana unakuta hivyo speed inapungua, lakini baada ya muda unakuta zinaendelea kutazamwa miaka na miaka. So Diamond hapa anachokisema kwamba yeye pengine vitu vyake anavyovifanya ni halisi, hafake kutafuta sifa kwa hiki ambacho amekiandika. So anawacheka wale ambao wamekuwa wakifanya vinginevyo, kinyume. Lakini maneno haya ameandika yeye mwenyewe kwenye page yake ya Instagram, kwenye Insta story. Wewe pia una nafasi yako ya kujudge ama kusema kuhusiana na hiki ambacho amekiandika Diamond Platnumz. Mtazamo wako ni nini? Unakichukuliaje? Hapo kwenye sehemu ya comments nitaenjoy sana kusoma maoni yako ama comments zako. Lakini nikufahamisha pia kwa wewe ambaye unapenda kusoma na hujafahamu kwamba SNS blog yetu inafanya kazi, basi nikufahamishe kuwa blog ipo na inapiga kazi kama kawaida 24/7. Story kali zinapanda huko kila wakati, so make sure unaenda huko na kuona vile vitu vyote ambavyo tunaviweka huko, na hapa YouTube havipo. Unachotakiwa kufanya, nenda pale Google, andika www.sns.co.tz, moja kwa moja utaanza kuona blog yetu na hizo story kali ambazo tunaziweka huko kila wakati. Lakini kama hujatufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook na Twitter, kote huko tunatumia jina moja tu la Simulizi na Sauti. Na hapa YouTube kama huja subscribe pia make sure unafanya hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.